Karibu pita.
Asante. Samahani, shikamoo dada.
Marahaba. Karibu.
Kwa majina naitwa Joshua Yohana wa Galatia. Nilikuwa nimekuja kuomba kazi za ndani, niwe houseboy.
Hebu kaa kwanza hapo.
Sasa.
Hivi wewe kazi utaweza kweli?
Ndio. Ndio bosi, kazi nitaiweza.
Utaweza?
Ndio bosi, naiweza.
Ngoja nipokee simu. Halo Salumu.
Bosi, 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 samahani bosi.
Eh. Mm.
Kwenye ile mwenzako ulionipatia bwana, mimi sioni hapa bosi wangu, hata sielewi sijui imeenda wapi. 10,000 sioni kabisa.
Wewe una akili kweli wewe? Salu.
Kwanza mimi bosi, mimi sijui hata shida nini hapo, sijui hajatumia bosi.
Subiri kwanza, subiri sikiliza. Hebu nisikilize kwanza, acha upumbavu. Umeelewa? Acha upumbavu. Yaani eti bosi, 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 sio milioni. Wewe unajua hela hiyo ninakoipata mimi? Unajua naitafutaje? Unajua nafanyaje? Salu. Yaani ni mpumbavu hapa nikatia simu. Yaani ni mjinga. Hiyo hela yangu hasipoileta nitamaliza kama nilivyomaliza wengine. Yaani sintani kabisa mimi hela zangu natafuta kwa jasho. Hajui nafanya nini nauza. Yaani hajui, yaani hajui. Kwanza kashanitoa kwenye mudi. Eh, ulisema nataka kazi kijana?
Hapana.
Sasa umesikia nikwambia? Huyu mpumbavu hana akili timamu. Yeye kila siku kazi yake kunipotezea hela zangu. Mara leo niambie 50,000 ipo, 50,000 hamna, mara kesho 10,000, maana hesabu hazijui vizuri. Sasa ninachotaka kukifanya, nafasi yake nataka nimtoe uingie wewe. Umesikia?
Mimi au?
Ndio. Sasa mbona uko hivyo?
Nasumbua tumbo la UTI la kuharisha.
Ha?
Samahani, chooni ni wapi?
Chooni ni hapo nje. Sasa tuma.
Naomba nikakojoe kwanza tumbo la kuharisha, nikakojoe tumbo la kuharisha linanisumbua.
Ah, basi. Pita hapo. Pita hapo nje.